Swala la zaka ni swala nyeti sana katika Uislamu, lakini tu watu wamelifanya kama halina umuhimu, lakini kwa hakika zaka kiungo kizuri, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba zaka ni fardhi juu ya kila Muislamu na ni nguzo. Kwa hiyo kupatikana taasisi kama hivi kusimamia na kuwahamasisha watu watoe zaka vilivyo ni kwamba sehemu kubwa mchango katika Uislamu. Kwa hiyo mimi naendelea kuipongeza sana taasisi ya TAMPRO kwa kuanzalisha kitengo hiki cha kusimamia mambo ya zaka katika jina la Baitul Mali. Lakini tu isiwe piki yake ni zaka, yoyote ambaye kwamba ana jambo la mchango la kutoa kwa ajili ya Uislamu anaweza aonane na wahusika namna gani atoa mchango ule. Kwa sisi wa Tanzania tuliokula chumvi tunaona kwamba kuna mabadiliko fulani yaliyopatikana baada ya sisi kujitawala kuwa huru katika nchi hii. Huko nyuma kwa hakika Uislamu tulikuwa tuna hali tofauti sana na hivi sasa. Kwa hapo tunashukuru kwamba hali yetu imebadilika. Wakati kabla hatujakuwa huru sisi walikuwa wafadhili wengi walikuwa si Waislamu. Mpaka wanafika wakati mtu akijenga msikiti basi anapata msaada kwa watu ambao si katika ahli sunna wal jamaa. Yaani inabidi mtu aende kaombe msaada kwa watu ambao sio sunni ili apate msaada kuweza kujenga msikiti. Na wengine wanajenga msikiti kwa msaada kwa watu ambao sio Waislamu kamwe. Lakini hivi sasa alhamdulillah Allah kafungua milango ya riziki, wafadhili wengi sana Waislamu wapo wanaotambulikana na wasiotambulikana, na wanaotimiza wajibu wao na wengine ambao hawatimizi wajibu wao. Lakini kwa hivi sasa hali imekuwa ni tofauti sana na huko nyuma kupatikana wafadhili. Zamani alikuwa mwalimu madrasa akifundisha madrasa, basi anaweka kipindi maalum cha siku ya Alhamisi, maana kesho Ijumaa hakuna masomo. Yaani wale wanafunzi wanatoa mchango kwa hela ya zamani ilikuwa hela ndogo sana. Sasa wana shilingi labda tuseme hivi sasa 1000 ndio anapewa mwalimu wa Qur'ani. Unaambiwa hela ya Alhamisi, Alhamisi. Mwalimu anajitegemea mwenyewe kila kitu, kakaa nyumba yake mwenyewe ya makuti, lakini anafundisha wanafunzi nje, hata deski hana. Leo alhamdulillah madarasa imepatikana, walimu nao alhamdulillah waliweza kuwasaidia na wasaidia. Kwa hiyo wafadhili wapo. Kwa hiyo wale wafadhili ambao kwamba wao wameonyesha sura nzuri mbele, kwa kwanza tunawaombea dua wao, Allah azidishe baraka kwao. Na wale ambao kwamba hawajazinduka wakaona kwamba haya ni muhimu sana, Allah vile vile awazindue. Uislamu una taratibu zake nyingi sana, lakini tu hautujakaa sawa kuufuatilia utaratibu huo. Miongoni mwa utaratibu ni hii zaka, na Allah kaizungumzia zaka ndani ya Qur'ani, na watu wanaostahili kupewa zaka wamo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo si swala la kutaka kubahatisha, ni swala ambalo lipo. Leo Waislamu bado mpaka sasa wengine hawajatambua bado umuhimu wa mchango gani watoe katika Uislamu. Wakati kuna mambo ya wanaona kwamba muhimu ni kujenga msikiti peke yake na kujenga madarasa peke yake, lakini kuna maeneo ambayo kwamba yatakiwa sadaqatun jaria, sadaka ya kuendelea yawepo. Waislamu watakiwa wawe majumba yao yapo ya wageni. Akija Muislamu mgeni atakaa wapi? Aende katika hotelini, akafikizia katika hoteli ya watu ambao kwamba si Waislamu, hapajulikani wapi atakwenda haja, wapi ataswali. Wakati kuna kitu sadaqatun jaria, wakfu. Swala la wakfu bado kabisa linatakiwa lizungumziwe sana na wanazuoni wazungumzie sana swala la wakfu. Si kwamba hakuna watu wanaotoa wakfu, wapo wanaotoa wakfu, lakini utaratibu wa wakfu haujakaa sawa. Utaratibu wa wakfu haujakaa sawa. Mtu anatoa wakfu anasema wakfu huu ni wakfu wa msikiti fulani, makosa. Huwezi kukabidhi wakfu msikiti, kwa sababu misikiti yetu haishi migogoro. Kesho unakuja msikiti huu watu wanagombana, kiongozi anabadilishwa, mwenyekiti anakuja mwingine, anakuwa wakfu, unakuwa wakfu ule umeshikwa na mtu sio mwenyekiti wa kwanza, anatasarrafu anavyotaka. Kuna taratibu maalum za wakfu. Kwa hiyo hizo taratibu zinatakiwa zisomwe. Lakini kwa sasa madhali sisi tuna chombo chetu kama hiki TAMPRO, chombo ambacho kinaangalia maslaha ama ya watu wote, nafikiri mambo yataendelea kuwa ni mazuri zaidi ya hivi. Sitaki kurefusha sana tu, nataka nichukue fursa zaidi kuwaombea kheri Hawa watu wa TAMPRO na wale wanawaunga mkono TAMPRO katika matajiri wetu na wale wenye uwezo na kila mwenye moyo wa kuunga mkono harakati hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika njia sawa na atuwezeshe tuwe katika njia ya kusaidiana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hapa kama sisi ingekuwa ni watu ambao kwamba tuna maendeleo kweli, na kama ingekuwa sisi tunafuata dola ya Kiislamu hivi sasa, ingekuwa hakuna shida katika mambo matatu haya. Ingekuwa hakuna shida kabisa katika mambo ya matatu. Kama sisi, sisemi kwamba serikali iwe dola ya Kiislamu, sikuja kufanya kampeni ya dola hapa, lakini nazungumzia ilivyo utaratibu wa maisha katika dola ya Kiislamu ni tofauti na utaratibu ulivyo katika dola ya kisekula. Katika dola ya kisekula utaratibu wa Kiislamu ni kipindi nitachukua muda mrefu sana nikielezea, lakini Uislamu unawaguarantee watu katika maisha mpaka mtu anakufa. Uislamu unapomwangalia mtu ni mambo marefu sana, yanataka mihadhara mkubwa sana, jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojenga dola yake alipohamia Madina. Ukiangalia Uislamu vipi umeweza kuendeleza dola ya Kiislamu Madina kwa muda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa miaka 10 tu, lakini athari mpaka leo inapatikana. Mambo matatu yalikuwa mambo haya tuangalie sana sisi. Kwanza kama alivyosema hapa mwenyekiti wetu ni katibu wetu akazungumzia hapa swala la elimu. Swala la elimu ilikuwa lazima kila mwanadamu adhaminiwe swala la elimu. Swala la elimu swala lazima. Kama ilivyo kwa mwanadamu ana umuhimu wa kula chakula, kunywa maji, elimu lazima apate elimu. Tusibaguane katika elimu. Tukibaguana katika elimu ni kwamba tunabaguana katika maswali ya dunia. Kutaka wewe msomeshe sana mwanao ili aendelee kuwa yeye anatawala wenziwe, wengine wao kwa nyuma. Swala la elimu la kwanza kuangaliwa kabisa. Swala la pili, swala la matibabu. Swala la matibabu. Kwa kweli serikali lazima ichangie sana kuhusu matibabu ya umma. Kama hizi bima hazitoshi basi zisaidiwe bima hizi. Hawezi mtu Muislamu, hawezi mtu Mtanzania, hawezi mtu mwanadamu kujisaidia. Kuna watu wagonjwa sana hawezi kupata kuweza kujitibu kwa sababu hana uwezo wa kujitibu. Anakwenda hospitalini anaambiwa maradhi makubwa kuliko umri wake alioishi. Kwa hiyo panahitajika msaada zaidi kusaidiwa umma katika mambo ya matibabu. Jambo nyingine chakula. Lazima kila mwanadamu, kila Mtanzania, kwa sisi tunazungumzia Tanzania tu, hatuzungumzii dunia nzima, hatuna uwezo sisi kumenya wa kucontrol mambo ya dunia nzima. Tunazungumzia mambo ya Tanzania. Ni lazima tuhakikishe kwamba Mtanzania anapata chakula cha siku moja. Lazima lizungumziwe hili. Kuna kipindi fulani, nazungumzia tena dola ya Uislamu, ilitokea wakati njaa mpaka akatokea watu wanaiba. Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu akawasamehe watu kwa kosa la kuiba, wasikatwe mkono kwa sababu ni njaa. Hawezi kuiba mtu muungwana. Hakuna mtu ambaye kwamba ana asili ya kuiba, anaiba kutokana na shida tu. Anaiba kutokana na shida. Lakini wala hakuna mtu anakuja kuomba na nauli, sina nauli. Mtu mwenye busara, mwenye akili yake aende akachume uso, kwambia wewe nipe shilingi 200 nauli, kwa vipi? Hana. Hana. Kwa hiyo nasisitiza swala la zaka, na wale ambao kwamba wanaofanikiwa kutokana na misaada kama hii, na wao vile vile wajue majukumu yao. Kiwango cha zaka kinaanzia wapi? Kiwango cha zaka kinaanzia wapi? Na yeye achangie kutoa zaka yake. Unaona bwana, achangie na zaka igawanywe kama vile taratibu ilivyo. Mpaka hapa nafikiri natosha, na mimi mtoa mchango wangu, lakini namalizia tena tena. Unapozungumzia kadhia ya zaka, waache madhehebu kwamba sisi eti katika madhehebu ya Shafi hiki kinatolewa zaka, hiki hakitolewi, au katika madhehebu yetu kuna khilafu katika zaka. Masuala kama haya yatatukosesha faida kwa wengine, kwa sababu wahitaji wa zaka ni wengi kuliko watoaji zaka. Ukileta madhehebu kama kuambiwa matunda hapa, nini matunda kwa Shafiia? Zabibu na tende. Anayelima tende kwa wapi hapa Tanzania? Ni haya madhehebu ya Imam Shafi. Si batili, sahihi kabisa, lakini twende kupanua zaidi madhehebu, twende katika madhehebu Hanifa na wengineo. Kwa hiyo ukisema unaweka matunda vitu maalum peke yake, kuna Wasambaa huko wanaolima avocado vile na vitu na matunda mengineyo, wana uwezo kuliko wewe unaishi hapa jijini. Kuna maana usitoe zaka wao? Hapana, twende madhehebu. Madhehebu yote manne yaangaliwe, yani taratibu za zaka yako vipi, ili zaka ipate kuwa nyingi, watoaji zaka wawe ni wengi, zaka ifike kwa wale walengwa. Lakini tukienda kwa madhehebu tutazidi kuchelewa tena. Masala mengine kwa wanawake wale wenye uwezo ambao wana dhahabu ambayo ishafikia kiwango katika madhhabu Imam Shafi rahmatullah alayhi peke yake na wengineo wengi katika wanazuoni wamesema Mwanamke ikiwa yeye anamiliki dhahabu kiwango katika matumizi yake ya dhahabu, pesa, idi, pete, sijui kitu gani, imradi kafikia kiwango, basi yeye kwa sababu yale matumizi yake hatakiwi atoe zaka. Hiyo ni kauli ya madhehebu walio wengi. Lakini ukienda kama madhhabu Hanifa rahmatullah alayhi, madhhabu Hanifa, hata madhhabu Ahli Ibadhi kama wapo hapa, wanasema zaka ikishafikia kiwango tu, hata kama ni mkufu wake mwanamke na pete zake zikikusanywa zikifikia kiwango, itolewe zaka, itolewe zaka dhahabu. Hiyo ndio, hayo ndio madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, imamu wetu, na madhhabu wengine kama vile watu wa Ibadhi. Kinyume cha ama katika madhhabu Shafi kuna khilafu kubwa sana, kuna kauli dhahir na hivi hapa si mahala pake, hapa hatukuja kufundisha fiqh, lakini nataka kuzindua watu waache kubana sana zaka. Wakati huu watu leo wanahitaji zaidi zaka kuliko zamani. Nakumbuka zamani mimi nilikuwa natoa muhadhara katika taasisi ya Salafia kule Haramain kule kila mwezi wa Ramadhani, miaka mingi takriban, bado hata sijaanza kushika fimbo siku nyingi. Nikazungumzia tahajjud, mwisho wake nikazungumzia habari ya zaka. Nikawa wakalipoambiwa kina mama kwa wiki habari ya zaka, walikuja wanawake wengi sana, walikuja wanawake wengi sana, wote haja yao wajue nini hukumu ya mapambo haya wanavaa wanawake kwa tolea zaka, kwa sababu kauli zimekuwa nyingi sana. Nikawaeleza wanawake njia zote zile mbili za wanaotoa, wanaosema zaka itolewe kwa mapambo wanawake na ambao wanasema hapana zaka hapa eti kwa sababu ni matumizi yao wenyewe. Nikatoa maelezo yote, kisha baadaye nikawaambia kina mama, amueni nyinyi. Walikuwa wengi sana kina mama katu Haramain pale, mpaka wengine kwa chini ya miguu wamekaa hapo. Basi amueni nyinyi kina mama. Kina mama akasema kuanzia hapa tunatoka sisi tunakwenda kutoa zaka kwa ajili ya mapambo yetu. Kwa nini unanyima watu kheri bwana? Kama haikuwa zaka itakuwa sadaka bwana. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kutoa fatwa. Tuache madhehebu katika masuala ya zaka. Twende katika mambo mengine madhehebu, lakini si katika zaka. Tutawanyima watu haki zao. Wassalamu alaykum warahmatullah.